System, which has a water treatment plant at this point, which is almost midstream, between the Kaimosi complex, where the university is, and some institutions there, and Shamakhokho. So it supplies those two. It's the smallest of these three projects. It supplies about 2,500 meter cubed per day. It also supplies Sabatia, which is just away there. Then we have where we are today, which is the Mbale water treatment system. So this is a treatment plant where we are standing is part of this. It goes to Chavakali, it goes to Mbale, it goes to Munoywa. So those are the areas that it supplies. Then we have the last one, which is the Maseno system. The Maseno system supplies a Musire. The water treatment plant is here. It also supplies a Sirabe. It supplies a Bubi. It also supplies the Kima area, where we have the Munua tank. Then we have a Busakami, which is along the road, and Luanda, and the Maseno complex. So all these projects produce an additional 12,500 meter cube per day. And we are very, very grateful for the support of your government for investing in this project. Because after water, food comes. And we realize that under your better priority projects, water and sanitation is one of the key planks, followed by food. So we have a total of 17,600 meter cube that is being produced. We are able to serve 313,000 people by 2033, and the ultimate is 394, which is about 400,000. We need additional investment of about 600 million shillings for the three systems to reach the farthest of the people that can benefit from this project. Under this area of Lake Victoria North, we cover about six counties, and we know that when you took office, you prioritized 100 dams. So we have about six dams which we have proposed within this area. We have Kipkurere Dam, we have Keben Dam, we have Angololo Dam, which is in Busia town. We have Malakisi Dam, and we have Tongaren Dam. So these dams will be part of the 100 dams. Yes. Then we have some other small projects, which, yeah, Kaimosi is, yes, yes. It's rehabilitation. It is in existence, yes. The Kaimosi Dam is within Vihiga County. We have the Vihiga cluster, which I've just talked about. And we are mentioning here Kipkurere Dam, which requires 16 billion shillings. We are reporting it under Vihiga and Nandi because it is capable of actually serving those two counties comprehensively if it is done. Now we have Kiptogot Kolongolo, which is in Trans Nzoia County. It is complete. It is just waiting commissioning. Yes. And we have other projects in Busia, like the Malaba water and sanitation. The sanitation component is complete. We just have some 100 meters that we are still discussing with Kenya Railways to allow us to finish, and then it will be working.
There's one that is missing.
Which one?
Mudete.
Yeah, Mudete Dam. Yeah, Mudete Dam is here. It's only that it was not a very large dam and a large project, so that's it. So we welcome you to tour.
Mheshimiwa Rais Sasa ataelekea kufungua rasmi bamba la uzinduzi wa shughuli hii ya leo, ama ukipenda mradi huu, na kisha baada ya hapo kutakuwa na upanzi wa mti na apewe ziara rasmi katika mradi huu.
So, Mr. President, This is solar.
Asante.
This is the first project that we have actually powered the whole project using solar. So the three cluster projects have prioritized solar. Here we are producing 185 kilowatts to run this particular facility.
What was that dam?
This is a purification system.
Okay.
Because when you do water treatment, you remove the sludge and the refuse that comes from the filters. So you stabilize it so that the settlement of the heavy materials, and then you clarify it through the vegetative part.
And then it goes.
Then now we can discharge it back to the environment. Yes. So karibu. Thank you. Well, So this is the
Very good.
Ulivyo, na kisha atarejea hapa juu. Asante.
Simama kwanza, simama kwanza, hivyo mahali penye mko simama. Piga vile toothpick kidogo. Kama miiba.
Hii distance ni mzuri kabisa. Naona hata wewe mwenyewe umekuwa na space nzuri.
Habari? Mmepanga miche ngapi ya miti, bwana mkubwa? 3,000 ni kidogo for Vihiga. Vihiga we need to do more. Unajua allocation ya Vihiga ni almost
Sir, we have done almost 3,500,000 for the last financial year.
300
And we are ongoing, sir.
Ati?
We are ongoing, sir.
So miche ngapi mmepanga?
350,000, sir, for the last financial year, sir.
Sio 3,500, unajua.
No, sir, no, sir, no, sir. 3,700,000, sir. We have done more, we have done more.
Very good. That's why our allocation for Vihiga is like 200 million.
Yes, sir.
Eh? Huoni venye kulikuwa hapo? Behind kuna kuenda chini. Lakini inakuja juu. So, hapa. Nyuma huko kabisa.
Songa nyuma kidogo.
Rende iko mbele kubwa.
Boss.
This is the old system, which produces 2,400 meters per day, requires a bit of This one is This is the pipe. One of the pipelines takes water
The meter is moving.
Yes.
So the measures, we have to measure what is produced so that we know the revenue water.
Okay.
What we produce go at sunlight. The other one is the water supply. So once you go there,
So the pumping here is solar.
Yes.
Yes. Solar.
It is integrated with the main, just in case.
So when the sun is enough, we just use solar. But when the sunlight is low,
we mix.
Yes.
Ah, very good. Very good. Sasa mtuko kwa yote. Iende vizuri. Msifanye tukaanguke tena na nyinyi mko.
Hakuna hapa.
Bas. Haya, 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 haya. Vandu wa Mbale mirembe. Ginga mkono iguru mirembe. Mmefurahi nimewaletea rais. Leo tume president wetu Mbale, si ndio? Rais, hawa watu wetu ni wazuri, wanakupenda. Na leo alikuwa anatupatia mradi ya maji. Lakini pia si ndio? Vile vile tuko na kiwanda yetu ya Mudete Tea Factory. Aweze kutu
Haya, wapi gavana? Kuja upande huu.
Basi watu wangu wa Vihiga oye! Vihiga oye! Mumekaribisha rais wetu, mumekaribisha rais wetu. Leo nasema asante sana kwa rais wetu. Leo ameingia Vihiga na ameingia Vihiga na maendeleo. Mnajua Ottichilo ni mchapakazi na kazi yake ni maendeleo. Na leo president amekuja hapa kwa ajili ya maendeleo, na tumezungumza naye na amekubali atafanya maendeleo mengi sana hapa, na yeye atamwelezea. Kwa hivyo naambia president wetu, karibu Vihiga. Vihiga tunapenda wewe na tunataka maendeleo. Karibu sana.
Haya. Haya.
Watu wa Vihiga hamjambo? Vihiga mirembe. Mbale muli mwoyo? Muli balamu? Musangalile. Bwana Yesu asifiwe. Hewani hivi watu wa Vihiga na Mbale. Basi wacha jameni, wacha kwanza niseme asante. Mimi nilikuja hapa nikaomba kura yenu. Si nilihangaika hapa sana nikitafuta kura jameni? Nyinyi ni mkawa waungwana, mkawa watu wa Mungu, mkatupatia kura zenu, mkatuongezea maombi, naye Mungu akatupatia ushindi. Mimi nataka niseme asante sana Vihiga na Mbale. Watu wa Vihiga, mimi nawashukuru jameni. Niliwaambia hii serikali tutaunda pamoja na nyinyi. Si ni kweli? Niliwaambia huyo Mwami Musalia Mudavadi ataunda hii serikali na mimi. Niliwaambia Moses Wetangula ataunda serikali na mimi. Niliwaambia hawa viongozi wote tutapanga kazi na wewe na wao. Mimi leo nimekuja hapa, na nimekuja hapa sio matembezi. Nimekuja hapa mpango yenu ya maendeleo. Tunaelewana? Kwa sababu tulikubaliana na nyinyi ya kwamba tukimaliza uchaguzi, sio kitendawili itaanza, ni maendeleo ndio itaendelea. Ama tulikubaliana namna gani? Hata hawa jamaa wanajaribu kutuletea ati kitendawili ya maandamano, mimi nimewaambia hakuna maandamano, wawache upuzi. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana watu wa Vihiga? Leo nimekuja mambo ya maji. Wakati nilikuwa hapa niliwaeleza kuna mradi wa maji. Sasa hiyo mradi wa maji tumekamilisha.
Tumeweka pale 1.2 billion ya maji ya Vihiga County. Na kupitia hiyo mradi wa maji tumejenga damu kubwa pale Kaimosi, na hii maji itakuja Kaimosi, itakuja Shamakhokho, itakuja hapa Mbale, itaenda mpaka Chavakali, itaenda Maseno na itaenda mpaka Luanda. Hiyo maji sisi tumepanga vizuri. Tayari tumejenga damu, tayari tumeweka tanks ambayo itakuwa ya storage, na mimi nataka niwahakikishie treatment works tumeweka pale Kaimosi treatment works, tumeweka hapa Mbale treatment works, pale Maseno tumeweka treatment works ingine. Na mimi nimekubaliana na gavana wenu kwa sababu sasa tuko na maji na maji imejaa kwa matank na wananchi hawana maji. Sasa safari ya kupeleka maji kwa manyumba yenu inaanza leo. Mimi nimekubaliana na gavana wenu sawa sawa. Ile kazi ya last mile, kazi ya kutoa maji kwa tank kupeleka kwa nyumba ya wananchi ni kazi ya county, lakini mimi nimekuja hapa kusema hata kama hiyo kazi ni ya county, mimi niko tayari kuweka pesa ya serikali ya kitaifa katika hiyo kazi. Nimemwambia gavana wenu inahitajika milioni 400, sawa sawa, ya kupeleka maji kwa manyumba 60,000 ya watu wa Vihiga County. Mimi nimemwambia gavana, wewe kwa hiyo milioni 400, wewe toa milioni 100, mimi nitakupatia shilingi milioni 300 ndio maji ifike kwa nyumba ya wananchi hawa. Na tayari niko na hiyo pesa kwa budget ya mwaka huu. Wewe gavana ujipange my friend, kwa sababu maji tunataka kufikisha kwa wananchi hawa. Tuko pamoja? Mimi nashukuru gavana wenu. Gavana wenu tayari ameniambia ameweka the first 50 million kwa budget ya mwaka huu. Na mimi nataka nitangaze nikiwa hapa Vihiga. Pale zamani mwisho wa mwaka counties walikuwa hawapati pesa yao yote from national government. Mimi nataka gavana wenu hapa ni shuhuda. Mwaka huu nimehakikisha ya kwamba hakuna hata senti moja imebaki kule national government ambayo ni ya Vihiga County. Nimelipa pesa yote ya county, nimelipa pesa yote ya CDF. Sasa watu wa CDF wa bunge waendelee na kazi, county government waendelee na kazi, kwa sababu pesa walikuwa wananidai mimi nimelipa pesa yote. Sijui kama tunaelewana jameni, watu wa Vihiga tunaelewana? Na nimekuja hapa hiyo mambo ya maji, na mimi nataka niwaeleze hivi, hiyo mradi na mpango tunaanza mwaka huu. We are going to do the procurement, na mimi nataka nirudi hapa kabla ya Disemba, nikuje hapa kabla ya Disemba tuanzishe hiyo mradi ya kupeleka mifereji, kwa sababu hiyo mpango iko na mfereji kilomita 120 ambayo itafikisha maji kwa manyumba yenu. Tumeelewana jameni? Waulile, tunaelewana kabisa. Vile vile, jambo la pili, mimi niliwaahidi ya kwamba tutapanga mambo ya soko, si ndio? Tulisema mama mboga mpaka afanye biashara mahali kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna choo, mahali kuna stima, mahali kuna usafi, si ni kweli? Kwa budget hii ya mwaka huu nimeweka bilioni 15 ya kujenga masoko Kenya 400. Mimi nataka tukubaliane na nyinyi sawa sawa. Hapa Vihiga tunajenga soko pale Cheptulu, sawa sawa. Tunajenga soko hapa Majengo, hapa Sindikiza hapa tunajenga soko ya kwenu hapa. Soko ya Muluanda tumepangia iko katika bajeti yetu ya mwaka huu. Soko ya Wemulabi hapa chini tumepanga iko katika mpango yetu ya mwaka huu. Tunaanza na soko tano, alafu tutakuja kujenga main market ya hapa Mbale, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba hawa wafanyabiashara wanafanya soko mahali, wanafanya biashara mahali kuna heshima. Nyinyi mnanielewa? Naelewana jameni? Vile vile mimi nataka niwaeleze hivi. Mimi wakati nilisimama hapa niliwaambia hii maneno inatusumbua ile ya CBC, niliwaambia nitatatua. Niliappoint kamati inaitwa Presidential Working Party. Mambo matatizo tulikuwa nayo ndani ya CBC tumeyatatua. Shida kubwa ambayo tulikuwa nayo Ni walimu ambao walikuwa wachache shuleni. Mimi nataka niwaambie watu wa Vihiga vile nawaambia watu wa Kenya. In the last 8 months nimeajiri walimu 55,000, walimu ambao hawajawahi kuajiriwa katika taifa letu la Kenya. Huyu Omboko Milemba ambaye ni mwenyekiti ya KUPPET, yeye ni shahidi wangu huyu Omboko Milemba, si ndio? Na mimi nasema hivi, tunaajiri walimu kwa sababu elimu ni ya muhimu sana kwa taifa letu la Kenya. Mahali ambapo usawa inapatikana ni pale kwa elimu. Mtoto wa tajiri na maskini wako sawa wakipata elimu. Mtoto wa mama mboga na bodaboda na rais watakuwa sawa wakipata elimu. Na ndio tunaweka pesa nyingi kwa mambo ya kielimu. Na mimi nataka niwahakikishie watu wa Vihiga vile nawahakikishie watu wa Kenya, we are going to make sure that every child who goes to school has an opportunity to learn. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Vile vile nimesema watoto wenu ambao wanaenda kwa Technical Training College na watoto wanaenda university, tumekuwa na shida kubwa kwamba ma university iko na mashida ya madeni. Hiyo madeni nimeketi chini na vice chancellors wote na tumekubaliana mfumo mpya ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wote wakienda university wanapata scholarship. Tunabadilisha, sio grant tena kwa university, ni scholarship kwa kila mwanafunzi. Ndio tuhakikishe ya kwamba mtoto wa mama mboga ambaye ako chini tunampatia 100% scholarship. Mtoto yangu na Musalia na Sloya tutawapatia scholarship ya 20% ama 30%. Ile ingine mimi nitalipa, Musalia atalipa, Sloya atalipa. Lakini mama mboga tunapatia 100%, bodaboda tunapatia 100%, na wale wengine watu wote wa huko chini tunawapatia 100%. Tunaelewana? Tuko pamoja? Vile vile tulikubaliana lazima tutatue tatizo ya mambo ya chakula. Si tulikubaliana ya kwamba tupunguze gharama ya maisha? Ni kweli ama si kweli? Si tulisema tupunguze gharama ya unga? Mimi nataka niwaambie hivi, unga haitoki kwa soko, unga inatoka kwa shamba. Kama unataka kutatua tatizo la unga, enda shambani. Na ndio nimepanga. Ama namna gani bwana? Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka nikuulize wewe mtu ya hapa Mbale, hata ukiweka sufuria kwa kichwa ufanye maandamano, bei ya unga itashuka? Sio ni upuzi? Sio ni ujinga? Mimi nawaambia jameni, ndio mimi niliwaambia tutapunguza gharama ya mbegu ya mbolea mwaka huu. Ile mbolea mlikuwa mnanunua 7,000 nimerudisha mpaka shilingi 3,500. Na mimi najua hapa Vihiga muko tayari kupanda mara ya pili. Ni kweli ama si kweli? Mimi namwambia gavana wetu Bwana Ottichilo wako hapa, ile cereal board iko hapa. Mimi natuma mbolea ya hawa wangwana watu wa Vihiga, na tumekubaliana na gavana nikilete mbolea hapa Vihiga, yeye atasukuma ifike kila ward kule chini. Na pia msimu huu kuanzia ile mnaenda kupanda saa hii, ile ya 7,000 niliwaambia imekuja 35, lakini sasa natoa tena 35. In the next 2 weeks hiyo 35 nitakuwa nimeteremsha imekuja 2500. Nyinyi mnanielewa? Sawa sawa. Kama kuna maandamano mtu anataka kufanya, afanye maandamano ya kwenda shambani kwenda kulima. Hivyo ndivyo tutapunguza gharama ya chakula. Ama namna gani boss? Hata huyu jamaa anakubaliana na mimi. Tuko pamoja watu wa Vihiga? Waulile. Ama namna gani? Vile vile mimi nataka niwaambie hivi, mbali na kutatua matatizo ya chakula, mbali na kutatua matatizo ya masomo, vile vile lazima tupange ajira ya hawa vijana. Vijana muko? Vijana wa Vihiga muko? Sikizeni. Ile shida ambayo tumekuwa nayo Kenya hii, tunapanga vile watoto wetu watasoma, lakini hatupangi vile watoto wetu watapata ajira. Si ni lazima tukipanga mambo ya masomo tupange mambo ya ajira? Ndio mwaka huu kwa mara ya kwanza nimeweka katika budget mpango ya ajira ya vijana wetu. Mumesikia mpango ya housing.
Nimesema kupitia mpango ya housing, mimi nataka kutafuta ajira milioni 1 ya vijana wa Kenya. Vijana wa Vihiga, mko tayari kwa hiyo kazi? Vijana wa Vihiga, mko tayari? Na mimi narudi hapa next month kuanzisha hiyo program ya housing. Tayari nimepata shamba hapa ekari 2 na kuja kuanzisha the first 200 houses. Nia yangu ni kujenga nyumba 5,000 hapa Vihiga, kwa sababu Vihiga kwanza nyinyi ndio mnatakikana muwe mstari ya mbele, kwa sababu ardhi yenu imekuwa kidogo. Ni kweli ama si kweli? Si kila mtu sasa anaishi eka 1 na point 2 ama namna gani? Tukiendelea kukatakata hiyo shamba tutakosa mahali ya kuzalisha chakula. Mimi nataka tufanye settlement, na mimi nataka nimekubaliana na gavana wenu, yeye atatafuta shamba, mimi nitatafuta pesa ya kujenga, na nyinyi vijana mtakuwa tayari kufanya hiyo kazi. Vijana mko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Kazi ya plumber ikipatikana si mtafanya? Na ya electrician mtafanya? Na ya carpenter mtafanya? Na ya mason mtafanya? Na ya ile ingine yote mtafanya? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Ama tulikubaliana namna gani watu wa Vihiga? Tuko pamoja? Tunaelewana? Vile vile nimekubaliana na huyu gavana wenu ya kwamba wakulima lazima tupange soko ya sawasawa ya wakulima, na ndio nimekubaliana na yeye County Aggregation and Industrial Park. Hawa county wataweka milioni 250, mimi nitawapatia milioni 250, tuwe na County Aggregation and Industrial Park ya Vihiga County, mahali ambapo kutakuwa na cold room, mahali ambapo kutakuwa na storage, tufanyie value addition, tufanye agro processing ili wakulima waweke pesa ya kutosha mfukoni na hawa vijana tuwapangie ajira, kwa sababu we have to create opportunities for employment of the young people of our country. Vihiga, mnanielewa jameni? Vihiga, mnanielewa? Na nimesema hivi, ile mazao, ile vifaa yote, ile mambo yote ambayo tunaagiza kutoka Marekani, sijui China, sijui Ulaya, sijui wapi, ile ambayo inaweza kupatikana hapa Kenya hatutaagiza tena. Mimi nauliza nyinyi watu wa Mbale, kwa budget hii, huyu Sloya atawaambia, huyu Omboko Milemba atawaambia, nimesema kwa hii budget hakuna vile tutaagiza samaki tena kutoka China ama kutoka Marekani. Hakuna vile tutaagiza furniture ati kutoka Marekani. Hakuna vile tutaagiza sijui chuma, sijui simiti. Tuko hapa na viwanda ya kutosha, hawa vijana wetu wafanye ajira, wafanye kazi, tuzalishe hiyo mambo yote, tuache kuagiza, ipatikane hapa Kenya. Nyinyi watu mnaniunga mkono tuende hiyo barabara, ama mnasema tuendelee kuagiza vitu kutoka ng'ambo? Mnataka tuendelee kuagiza vitu kutoka ng'ambo? Nimesema wale wanataka kuagiza ati kitanda. Mimi nataka niwaulize watu ya Mbale, ati kitanda mtu anaenda kuagiza kutoka Marekani. Kitanda, kwani kitanda inahitaji ujuzi gani? Si kitanda ni mbao na randa na msumeno na nyundo na msumari. Si kitanda iko tayari? Sasa mtu anaenda kuagiza kutoka ng'ambo akuja afanye kazi gani hapa? Si tutengeneze hapa na hawa vijana mko tayari? Ama ni namna gani? Kwani hawa vijana tuwapeleka kwa TVET na Polytechnic wanaenda kufanya kazi gani? Sijui kama tunaelewana. Mimi nimesema hiyo kazi itafanyika hapa Kenya. Kwani nimefanya makosa kusema vijana wetu wafanye hiyo kazi? Mwambie hao watu wawache kupinga finance bill. Mimi nataka nipange ajira ya hawa vijana. Ama namna gani jameni? Tuko pamoja hapa Mbale? Munanielewa? Waulile. Tutatembea pamoja? Mimi nataka niwaulize, munataka tupange ajira ya